Mchumba wako mzungu yuko wapi?
Mchumba wangu yupo nyumbani.
Kwani umemwacha?
Unajua namwacha kwa sababu unajua ukitembea naye njiani watu wanakuwa wanaongea vitu vingi, kila mtu akiwa anamuona wakati mwingine. Na kuna muda mwingine hata mkipata nafasi tu kushuka sehemu basi watu wanakuwa kila mtu, unajua tena tumeumbwa watu sisi watu weusi tukionaga wazungu tunaonaga kama malaika, yani tunaona kama watu ambao sio binadamu wa kawaida.
Mm. Mm.
Yeah.
Wakati ni binadamu wa kawaida tu.
Kabisa.
Mm. Lakini ukikaa naye nyumbani yukoje?
Yeah, unajua wazungu kwanza, unajua wazungu watamu kwanza. Yaani wazungu watamu.
Mm.
Na wazungu zetu wameumbika bana, tofauti na sisi kina fulani.
Mm.
Wazungu zetu mashallah. So hivyo tu unajua hata mzungu pia ukikaa naye, unajua wazungu tofauti na mademu hawa wa Kiswahili.
Mm.
Mademu wa Kiswahili bwana hawa atakuomba hela vocha, atakuomba hela maji, atakuomba hela umeme, sijui ongezee kodi, lakini mzungu hawezi kuomba vitu kama hivyo.
Yeah, okay. Mm.
Na sio hivyo tu kwa sababu wenzetu wameadvance sana.
Mm. Mm.
Wameadvance sana. Mzungu akija kwako hawezi kukuambia nitumie hela nauli, lakini sisi hapa ndugu zetu wanapata nao sana tabu. Yeah.
Mm. Kwa hiyo mzungu wako hajai kuomba hela vocha?
Hajawahi kuniomba.
Ne.
Ananiomba vipi wakati mtu yuko vizuri? Eh?
Ah, yeye ndo anakuhudumia wewe.
Sio kunihudumia tu, ila mtu ambaye yuko vizuri. Sasa kibaya zaidi pia watu wengi wanatamani sana kukua na wazungu.
Mm.
Ndio maana mimi mzungu wangu wanamzungumzia sana kila mtu hivi. Hata wasanii wakubwa naona watu kibao wanamDM.
Mm.
Na mimi account yake sinayo. Kwa hiyo unakuwa naona DM zile, naona kabisa huyu blaza kabisa huyu fulani.
Mm. Baza vipi, mbona unapita na wifi?
Mbona anafezeeka vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hamna mtu amapendi kuwa na mzungu dada Diva. Kila mtu ikitokea nafasi ya kuwa na mzungu hakuna.
Mm.
Na hata hivyo siwezi kusema kwa ubaya kwa sababu leo ndo mara ya kwanza pia nipata nafasi, lakini tu nipende kusema ambao wananisikiliza sasa hivi na wananitazama.
Mm.
Mimi ndo msanii wa kwanza sasa hivi ambaye na mzungu. Hakuna msanii wa, hakuna.
Msanii wa kwanza. Mbona Lavalava na mzungu?
Mzungu Lavalava simuoni, lakini
Lavalava na mzungu.
mimi simuoni. Labda watazamaji na watu wanaonisikiza sasa hivi, lakini mimi simuoni.
Labda tu hataki kumposti. Lakini naona watu wengi wana mzungu.
Labda nani mwingine?
Damian Soul ana mzungu.
Sasa hao nazungumza kwa generation yangu mimi.
Ah, generation yako wewe ndio peke yako.
Generation yangu mimi ndo peke yangu mwenye mzungu. Hakuna mwingine mwenye mzungu.
Na ni wasanii gani ambao wanamDM au wanamtaka?
Nikielezea hapa ni watu wengi sana ambao hata wengine siwezi kuwazungumzia, lakini ni watu wengi sana ambao wana, lakini sio kwa ubaya, nadhani tu katika sehemu tu za kujiliwaza na kufikisha taarifa, kwa sababu kuwa na mzungu sio kitu rahisi.
Mm.
Yaani sio kila mtu anaweza kuwa na mzungu, unajua.
Mm. Kweli.
Ukiwa na mzungu inabidi ujivunie, yaani jipige kifua, tembea tembea hadharani ukisema mimi nina mzungu, kwa sababu mimi nina mzungu.
Hebu jipige kifua, tembea hapo.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kweli.
Kama rahisi mtu amtafute amlete wa kwake tumuone. Kwa hiyo mpaka una mtu ana mzungu ujue kazi imefanyika kweli kweli.
Mm.
Sio masiara.
Mm. Na ulimtongoza kwa lugha gani?
Kiswahili na Kiingereza kidogo. Unajua tena sisi watoto wa mtaani tunakuwa na utaalamu sana wa kuunda maneno zile yes no I'm coming from client and then anakuwa anakuelewa.
Mm. Mm.
Na kibaya zaidi Mungu sasa ametuumba binadamu tunaelewana. Yaani dada Diva sasa hivi ukikutana na mtu ambaye anaongea lugha ambayo tofauti na wewe ya kwako, hamuelewani kabisa.
Mm.
Kuna namna tu mtaelewana yani.
Kweli.
Yeah.
Mm. Mnavyoishi muda mrefu mnasomana, inaitwa body language.
Kwanza mimi ninavyokuwa naye karibu zaidi natamani sana kujifunza lugha yake kwa sababu mimi Kiingereza sijui.
Huwezi kabisa.
Yaani Kiingereza sana yani unaniacha kabisa Kiingereza.
So you don't really speak English.
Sasa hata mwenyewe hapo unachokiongea mimi sikuelewi.
Asa mzungu mnawasiliana naye vipi?
Tunawasiliana siku hizi kuna simu, ukiongea kwenye simu na kutafsiria anataka maji, unajua kwamba kumbe anataka maji, unajua.
Oh, so you're using Siri for that.
Ndio hivyo. Yaani hata mimi mwenyewe natamani hata nikuombe dada Diva punguza Kiingereza kidogo, utaniacha sehemu nifezeeke kwa Watanzania.
Lovey dovey.